Ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mashallah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Kwa hakika tumeanza kipindi chetu na salatu ala nabi, kwa sababu ndio mwezi huu wa mazazi yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu kwa idhini yake tabaraka wa taala ya kwamba siku ya Ijumaa mosi ni siku maalum na siku ya Ijumaa pili ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kupata dawa bora kabisa ambayo inaitwa shajaratu zakumi, mmea wa mzakumi. Mmea wa mzakumi ambao kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa mujibu wa watafiti wa mimea wanasema ni mmea ambao unaweza kuangamiza machawi, mmea unaweza kubatilisha sumu zote za kichawi, mmea ambao unaweza kuondosha mashetani, mmea ambao unaweza kubatilisha, kuvuruga vuruga mashetani yote katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa taala, na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua maalum sambamba na dawa yetu ya shajaratu zakumi, ili kwenda kuondosha shida zinazozunguka katika afya na miili yetu. Na maeneo tutakapoenda kukutana ni asubuhi tu saa 1 mpaka saa 2 tu tumeshakusanyika, ili inapofika saa 3:30 tunaanza dua yetu maalum mpaka mida ya saa 4 tulishamaliza kila kitu kwa idhini yake tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Ni wapi? Ni Chuno Mnarani au Chuno jirani na mnara wa simu. Chuno jirani na mnara wa simu. Yani hili ni tukio maalum tunaloenda kuliandaa, lakini haina maana ya kwamba kuanzia siku ya kesho, kesho kutwa kwamba hatupokei watu. Tunapokea wagonjwa na tunawasikiliza na tunawasaidia, lakini hili tunalolitangaza ni maalum kwa ajili ya siku ya Jumamosi na siku ya Ijumapili kwa idhini yake azza wa jalla. Kwa hivyo nyumba ya tiba na dua utaweza kuipata na kuwasiliana nayo na kupata maelekezo zaidi kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, ma hiya shajaratu zaqum? Mti huu wa mzakumi ni upi katika hali za namna hiyo? Wanachuoni wanaeleza kwa maelezo ya kitaalamu na ya kibingwa kabisa ya mmea huu wa shajaratu el zakumi, ambao kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuhadithi na kuelezea kwa siku yetu hii ya leo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema shajaratu zaqumi hiya shajaratu murra thamar au murru thamar. Anasema mmea wa mzakumi ni mmea miongoni mwa mimea ambayo yani thimari yake, yani yale matunda yake ni machungu mno. Matunda yake ni machungu mno. Haya ni maelezo ya wana wazuoni namna gani wanavyoelezea. Waqila, Kisha wanachuoni wanasema innaha tanbutu bilmadina tihamati fil Yaman, sema mara nyingi sana mmea huu umepatikana maeneo ya mji wa Madina na viunga vinavyoenda kuambatana kutokea Madina mpaka katika mji wa Yemen. Ndio mara nyingi sana eneo hilo mti huu unapopatikana. Na hapa kwetu Tanzania kidogo ni mtihani kuupata, mtihani kwelikweli, lakini maeneo haya wanazuoni wamesema ndiyo inapatikana kwa wingi zaidi, eneo la mji wa Madina kwenda sambamba mpaka viunga, ardhi yote inaenda kukutana na mji wa Yaman. Ni maeneo maalum ya mmea huu unapopatikana kwa wingi kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa hata kama ni Arabuni, basi na sisi tumejitahidi kila hali kuupata kwa kiwango ambacho tunaweza kukitumia hapa hapa maeneo ya ofisini kwetu ndani ya nyumba ya tiba na dua, kwa sababu ni mmea ambao sifa yake ni mbaya sana kwa watu watakaokutana nao siku ya Kiyama. Lakini pia tunasema na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kama jinsi atakavyoenda kuwaadhibu watu siku ya Kiyama kupitia mmea wa mzakumi, basi ndivyo ambavyo tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu na sisi kwa mmea wetu tulionao hapa duniani, Mwenyezi Mungu akawaadhibu wachawi na uchawi wao, Mwenyezi Mungu akawaadhibu mashetani na ushetani wao, na twende tukaondoshe maradhi yote ya kichawi yaliyopo katika miili yetu, na twende tukaondoshe maradhi yote yaliyopo ya kishetani katika miili yetu. Panapo kuwepo na matumizi ya mmea wa mzakumi, basi uchawi haukai na mashetani hayakai kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lazima tu ataondoka katika hali za namna hiyo. Sasa wapo ambao watakaoelekezwa kwa kutumia mzakumi huu kwa namna ya kunywa. Wapo ambao watakaoelekezwa kwa kutumia mmea huu wa mzakumi kwa namna ya kukoga, na wapo ambao watakaoelekezwa kwa mmea huu wa mzakumi waende wakafanye fuhuli, yani iwe ni fusho maalum, bukhar, iwe ni hamamatul bukhar, kama nyungu inaitwa hamamatul bukhar, nyungu, piga nyungu kwelikweli, yani kwa mmea wa mzakumi. Shetani hakai shekhe.
Naam.
Piga nyungu kwelikweli kwa mmea wa mzakumi, uchawi wote unakwisha. Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo kila mmoja kulingana na namna yake ilivyo, wapo watakaoshauriwa kwa namna kama hizo na nyinginezo nyingi. Kwa hivyo tujitahidi siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kuhudhuria ndani ya nyumba ya tiba na dua. Kwanza tutapata dua kumwomba Allah Tabaraka wa Taala atuondoshee shida hizo, lakini pia tutamwambia Mwenyezi Mungu atuondoshee shida hizo kwa kutumia dawa bora ya mzakumi, ambaye wewe uliopo kijijini kama itayoshindikana wewe kuweza kufika, basi isiwe ni sababu ya kuweza kuikosa dawa hii. Almuhimu naambie Sheikh Hamisi Suleimani na mimi naitaka hiyo shajaratu zakumi, basi tutakusafirishia huko ulipo. Kadhalika watu walioko wilayani nao pia wasisite kusema hivyo. Kwa hiyo na wewe utaweza kuipata dawa hii sambamba na wale walioko mjini pia walivyoipata, ndivyo utakavyoipata wewe. Kwa hiyo mawasiliano ya nyumba ya tiba na dua ni 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Katika hali za namna hiyo basi utakuwa umejihakikishia kuweza kupata kwa kuzinakili namba hizo kwa kupiga na kuweza kupata maelekezo ya ziada kwa yale ambayo pengine hatujakugusa katika hali za namna hiyo. Lakini pia wanachuoni wakaendelea kusemea mmea huu baada ya kusema kwamba unapatikana katika viunga vya Madina kuelekea moja kwa moja mpaka kukutana na mji wa Yaman. Au innaha shubbihat bishajarati tanbutu fi nari jahannam a'addaha Allahu subhanahu wa ta'ala lilkafirina. Kama hivyo ndivyo ambavyo na anasema, na hivyo ndivyo ambavyo wanadamu ambao wanaoishi maeneo kama hayo wameushabihisha mmea huo sambamba na mmea ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameuelezea wasifu wake ambao wenyewe utakuwepo katika moto wa Jahannam. Kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amechagua moto uwe ni moja ya adhabu kwa wale ambao waliomuasi, na hata hivyo moto Mwenyezi Mungu hajaacha kutuwekea hapa ardhini. Tunautumia moto kwa mahitaji yetu ya aina mbalimbali, lakini kumbuka huu moto tunaotumia kwa mahitaji yetu mbalimbali bado ni moja ya wasifu ya Mwenyezi Mungu ya kusema ya kwamba atautumia moto kuwa ni adhabu kwa watu waliomuasi siku ya Kiyama. Kama hivyo ndivyo ilivyo na katika jahimu huko Jahannam kuna mmea ambao Mwenyezi Mungu ameusifu ya kwamba ameuweka maalum kwa ajili ya kwenda kuwaadhibu wale ambao waliomuasi hapa duniani. Na hivyo hivyo bado mmea ule Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuwekea hapa duniani, ingawa si ule ambao yeye Mwenyezi Mungu ataenda kuwaadhibia wanadamu katika hali za namna hiyo. Subhanallah, ya salam. Kwa hiyo kathirul ithara wa dhunube ithama, wale ambao walikuwa na wingi wa kufanya maasi madhambi wala adhimati lkhataya, na wenye kuwa na makosa yaliyo makubwa makubwa, wataenda kuadhibiwa na miongoni mwa adhabu zitakazoadhibu ni mmoja ya zakumi. Wakad dhukurati fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala, na imeelezwa katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, idh yaqulu tabaraka wa taala, pale Allah alipokuwa akisema, anasema inna shajarata zaqumi taamul athim, kwamba mmea wa mzakumi huko siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameuandaa iwe ni chakula cha wale wenye wafanyao makosa, wenye madhambi. Na jinsi ulivyo wasifu wake anasema yaghli fil butun, yani wale watakaokuwa wanakula ule mmea katika moto wa Jahannam, halafu na wenyewe huko ndani ya matumbo yao unachemka, unachemkia ndani ya matumbo yao kaghali lhamim, kama jinsi unavyoona maji ukiweka jikoni halafu yakichemka sana, ile centigrade ikipanda yanachemka kwelikweli mpaka yanakuwa yanacheza namna hii. Maanake ile centigrade imezidi mpaka maji yenyewe yanakuwa yanacheza yenyewe kwa yenyewe kutokana na ile joto linalopatikana kutokea chini.
Centigrade 100 ile ikifikia pale, manake yale maji bwana, ukimwagiwa shughuli lazima uwe nayo, utaipatapata.
Lazima uipate. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo na sisi tunakuja kuwaadhibu wachawi, tutakuja kuwaadhibu na mashetani mzakumi ya salamu.
Kwa mti wa mzakuni. Shikia hapo.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, na sisi tunaendelea pia kuadhimisha na kumkumbuka Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tupo katika mwezi ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliweza kupatikana mazazi yake, yani hivyo ndio maana hata Allah tabaraka wa taala anasema warafa'na laka dhikraka.
Sallallahu alaihi
Kwa sababu katika shukurani zangu nyingi sana mwisho wa siku lazima nimalizie warafa'na laka dhikraka.
Naam.
Bado namkumbuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema tumeinua utajo wako wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utajo wake uliinuliwa toka kuumbwa kwa Adam alaihi salam, kisha peponi dhikri yake Mtume inaendelea kutajika, yani kutajwa kwa Bwana Mtume kunaendelea kutajwa, kisha duniani, kisha kaburini, Kisha mpaka siku ya Kiyama, warafana laka dhikraka, bado inaendelea. Sasa huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye aliyepewa majina ya Mwenyezi Mungu, akapewa yeye, akatunukiwa yeye, Raufun Rahimun.
Naam.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad salli.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
wa sallim.
Mashallah. Ikhwani, ndugu zangu, tunaendelea na darasa letu baada ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamkumbuka mbora wa viumbe wake Allah, mtukufu wa daraja.
Mtukufu wa daraja
Anasema wanachuoni huyu, tulipoishia tunasema sasa kwamba ule mmea wa zakumi utakuwa ni chakula kwa watu wa motoni ambao waliofanya madhambi mengi, waliofanya makosa mengi na makubwa makubwa katika hali ya namna hiyo. Wakad dhukirat fi kitabi llahi subhanahu wa ta'ala, na mmea huu pia umetajwa katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, idh yaqulu tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu aliposema inna shajarata zakumi, kwamba mmea huu wa mzakumi taamul athimi, ni chakula cha wenye makosa, na ni mmea ambao una sifa nyingi ambao Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akausifia. Wajaa alhadith anha biannaha fitnatun wa adhab. Lakini pia katika hadithi ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauelezea kwamba siku ya Kiyama mti huu ni moja ya fitna na ni adhabu, fitna kwa watu waliomkosea Mwenyezi Mungu na ni adhabu kwa wale waliomkosea Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala.
sallallahu alaihi wasallam.
Katika maisha ya hapa duniani wameroga sana, wamewanga sana, sijui wamefanya nini, siku ya Kiyama wanaenda kukutana nacho.
Chitola.
Wanaenda kukutana nacho. Sasa na sisi hapa hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa mmea aliyoweka hapa duniani wa mzakumi, na sisi tunaenda kumuomba Allah awaadhibu wachawi, awatandike wachawi, awapige kweli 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 kwa kweli, katika hali za namna hiyo, mashetani yote kweli kwa kweli, lazima uende na zile flavor kidogo, au sivyo?
Kweli kwa kweli.
Ladha. Kwa hiyo anasema waqad warada dhikraha, anasema fi thalathat mawadhi' fi kitabillahi alkarim. Lakini pia dhikri yake au utajo wake wa huu mmea wa mzakumi umekuja katika maeneo matatu ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu aliposema adhalika khairun nuzula am shajaratun zaqum. Anasema hivi pepo yake Allah tabaraka wa taala si ndio kheri ya mafikio?
Naam.
Au kheri ya mafikio ni kufikia katika mmea wa mzakumi? Yani Mwenyezi Mungu kana kwamba anatengeneza maelezo ya wanadamu wenyewe wajitambue kwamba kipi bora, pepo ndio mafikio yaliyokuwa bora, au mafikio ya motoni ambayo utaenda kukutana na mzakumi, kipi bora? Kipi kilichokuwa cha kheri?
Cha heri.
Cha kheri ni pepo yake Allah tabaraka wa taala, na wala sio jahannam. Katika hali za namna hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuwe watu wa peponi insha Allah. Semeni insha Allah, semeni
Inshallah.
Amin.
amin.
Inshallah. Amin.
Na wewe unasikiliza sema amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie mimi na wewe tuwe ni watu wa peponi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na
Amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema tuweze kuepukana na jambo la moto wa jahannam.
Amin.
Amin.
Tena Mwenyezi Mungu akausema sehemu nyingine, anasema inna ja'alnaha fitnatun lidhalimin, kwamba mmea huu wa mzakumi Mwenyezi Mungu ameujalia ukawa ni fitna kwa wenye kujidhulumu nafsi zao.
Naam.
Sasa na sisi tunawapelekea fitna wachawi, iwe ni bakora kwao. Innaha shajaratu takhruju fi asli jahim. Tena sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akausemea kwamba ni mmea ambao unatokea unachipua katika asli jahim, kule chini kabisa,
Chemchemu ya moto.
kwenye sakafu ya jahim, ya moto wa jahannam. Ndio kunakochomozea huko.
Mti wa zakum.
Ukishachomoza sasa ndio unaenda kuwaadhibu wale ambao watakaoletwa mle ndani mle.
Naam.
Hatari shekhe. Mwenyezi Mungu atulinde sana, fa naudhu billahi min dhalika.
Amin.
Sasa wewe mchawi, endelea kupiga chawi zako, halafu siku ya kiyama utaenda kukutana nacho. Lakini na hapa duniani na sisi hatukuachi hivi hivi, lazima tukutandike nao tu. Unajua bwana Rajab, unajua nyumba ya tiba na dua si tu kuelezea tiba, lakini bado ni mawaidha vile vile.
Naam, ni kweli.
Bado ni mawaidha, ukumbusho, ni dhikr.
Mawaidha, ukumbusho tosha.
Sasa atakaye dharau na dharau tu. Sasa ndio yale yale ya karinu.
Ndio.
Sema man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu hayo. Asema man arada an dhikri, atakayedharau dhikri yangu, utajo wangu mimi Allah, ukumbusho, mawaidha yanayonihusu mimi Allah, atakayedharau fa inna lahu ma'ishatan danka, huyu mtu atakuwa na maisha ya dhiki kwelikweli.
Ndio.
Tena wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Moja ya adhabu yake hiyo. Unaona kazi hiyo?
Si alikuwa haoni. Kwa hiyo tunamfanya kuwa haoni sasa.
Alikuwa haoni kwa maana yale yanayozungumzwa hapa duniani.
Hayaoni.
Kama Sheikh Hamisi hapa anatoa mawaidha, nini bana siku ya kiyama kitu gani bana, adhabu moja, jahim, jahim, moto wa jahannam, yani hivyo anadharau. Alifungulia redio hapa nasikia mawaidha kama haya, akahamisha frequency, akaenda kwenye Bongo Flava huko, anasikiliza huko midundo.
Ndio.
Jamani, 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 hatari hiyo.
Ndio.
Sasa hii ni moja ya kudharau mawaidha yake Allah. Sasa moja ya adhabu yake ni kwamba utafufuliwa siku ya kiyama ukiwa ni kipofu.
Kipofu.
Sasa huyu atakayefufuliwa kipofu atakuwa anasema qal rabbi, e Mola wangu, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwa nini leo hii unanifufua mimi ni kipofu wakati mimi nilikuwa nikiona?
Nilikuwa na macho yangu mimi.
Qal, Allah atamjibu anasema kadhalika atatika ayatuna, hivyo ndivyo ilivyo, zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukazidharau, ukazisahau, ukaziona si chochote si lolote. Yale yanaongea Sheikh Hamis Suleimani, ya kazi gani naende zake huko. Wakadhalika lyauma tunsa, basi na sisi leo tunakusahau kama jinsi ulivyotusahau sisi wakati wa uhai wa dunia, na leo hii na sisi tunakupita na nini na 120. Hatari hiyo. Vijana wanasema 120, yani mtu unamkuta sham.
Na 120 ukiwa kwenye pikipiki unaipatapata. Upepo huo hatari.
Na Bwana Kimata akiwa anaendeshaga nani, akiwa anaendesha nini ile akiwa anaendesha gari.
Pikipiki yake.
Akiwa anaendesha gari hiyo. Anapiga spidi, alafu anapiga ile, anaweka ile free. Sasa yeye kwa sababu huyu bwana ni kijana. Kwa na yale maneno ya kijana, kwa akishaweka pale kwenye free, Thomas, nasema, kwa kaweka free. Huyu bwana ana hatari huyu.
Mashine imepigwa kofi.
Kwa ndo yaani akisema hivyo tu unajua kashapiga kofi. Raha bana, nyumba ya tiba na dua raha. Tunakufikishia dawa, tunakufikishia mawaidha, lakini pia tunakufariji vile vile.
Naam.
Yaani usije ukajiona ni mnyonge, ukajiona sasa matatizo ndio yamekuandama basi wewe ndio hamna tena.
Ndio.
Bali kwa Allah tabaraka wa taala ndio marejeo, kwa idhini yake tabaraka wa taala insha Allah. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, waqila inna sababa nuzuliha anna Aba Jahal, yani sababu ya kushuka haya maneno ya hizi aya, anasema thumma innakum ayuha dhaluna almukadhibun laakiluna min shajarati min zaqumi famaliuna minha albutuni fasharibuna alayhi min alhamimi fasharibuna shuruba alhimi. Imesemwa hizi aya hizi, imesemwa hivi ya kwamba sababu ya kushuka hizi aya hizi zinazoelezea hiyo Zakumi ni kwa sababu ya Aba Jahal. Baba wa wajinga huyo Abu Jahal.
Abu Jahali.
Kana yaati tamra wa zubad, alikuwa akileta nini Nini tende akiletea watu wake wale, ile kama kadamnasi ya watu na nini na nini, yani akawa kama analeta ile dhihaka tena na ile zuba, kisha anasema fayalqihi lilqaumi, kisha anaanza kuwapa watu, wayaqulu lahum, kisha anawaambia tazaqamu tazaqamu tazaqamu, yani tazaqamu min asli zakumi, yani min asli ya neno kule kwenye zakumi ile ambayo Allah subhanahu tabaraka wa taala anasema zakumi, anasema kwamba ina shajarata min zakumi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Eh. Eh.
Sasa naye Abu Jahal akasema tazaqamu tazaqamu, katika hali ya namna hiyo.
Mm.
Sasa fa inna hadha azaqum, kisha anasema hii ndio zakumi yenu hiyo, alladhi yaidukum bihi Muhammad, ambayo ndio Muhammad anakuahidini kwamba siku ya kiyama watu watakula zakumi. Haya, na nyinyi kuleni zakumi hapa tuone itakuwaje. Kweli ni baba wa ujinga huyu.
Eh.
Fanazala qauluhu taala, ikashuka maneno yake Mwenyezi Mungu anasema inna shajarata zaqum taamul athimi, kwamba hakika mmea mti wa mzakumi ni chakula cha wafanyao makosa.
Mm.
Sasa hao unawapa kwani wamekufanyia kosa gani bana wewe?
Yeah.
Unawapa tende sijui nini nini, wamekosea nini?
Ndio.
Hiyo ni maalum.
Lakini yeye alikuwa anawapa tende. Sasa tende adhabu tena.
Kisha anasema ndio tazakamu, kuleni zakumi hizo ndio zile alizokuahidini Muhammad eti kwamba naye siku ya kiyama kutakuwa na zakumi watu watakula.
Ndo za kumi.
Kwa hiyo famali una min albutuni. Sasa katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kuyaondosha matatizo yote yanayosumbua katika afya na mwili wa mwanadamu, yanayosababishwa na mashetani, yanayosababishwa na wachawi katika hali za namna hiyo. Na mmea huu mzakumi automatically kwanza huwa haukaliwi na mashetani. Unajua kuna baadhi ya miti ambayo inapendwa sana na mashetani.
Mm. Ndio.
Ipo miti ambayo inapendwa sana na mashetani, kukaliwa na mashetani.
Eh.
Na kama mashetani wanapenda kukalia miti hiyo, basi manake hata wachawi kupita pale na kukaa kufanyia ndo kama kilinge chao, kigenge chao, kimkutano chao fulani fulani ni kawaida tu, lakini kwa mzakumi haijapatapo kutokea katika hali za namna hiyo, kwa sababu ni mmea ambao haupatani nao, ni sumu.
Mm. Eh.
Ni sumu kwao. Na hata inasemwa pia katika zile hekaya sasa za kimtaani au za kinyumbani huko.
Mm.
Wanasema mchawi hata kama anapita juu afu eneo lile kule kwa chini kukawa kuna mzakumi, lazima apate shida.
Eh.
Lazima apate shida. Kwa mfano, si unaona hata ndege hizi ndege Dreamline, au sivyo?
Mm. Mm.
Kadiri inavyozidi kupaa juu inaenda kukutana na hali ya hewa tofauti tofauti na nini na nini. Na
Na ndo maana haivuki anga hii ya dunia.
wallah.
Sababu ikivuka tu anga hii ya dunia hairudi.
Na jinsi ilivyo, kama jinsi unavyoona gari inavyopita kwenye rough road.
Eh. Mm.
Yaani unasikia
Eh.
na kule juu ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Kama mtetemeko fulani hivi unajua, kimeumana huko.
Ikipita kwenye eneo ambalo kuna hali ambayo ni ya tofauti, lazima tu utajua.
Utasikia tu.
Eh.
Sasa na mchawi ni hivyo hivyo. Akipita tu kwenye anga ambalo chini yake huku kuna mzakumi, unasikia
Anajua hapa nimepita kwenye anga tofauti.
Na miongoni mwa watu ambao walionipa siri hii ya mzakumi, achana na kusema kwamba tumekalishwa chini na mashehe kusomeshwa baadhi ya mimea ambayo ni moja ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutibia kwa mimea, lakini pia ni maamrisho yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kujitibia kwa mimea.
Mm. Mm.
Licha ya hivyo, bado hata kuna babu yangu anaitwa Hamisi Abdallah Nsumbi.
Mm.
Anaitwa Hamisi, yani mimi ndo nilichukua jina lake sasa, anaitwa Hamisi Abdallah Nsumbi.
Abdallah. Eh. Uh-huh. Mm. Msumbi.
Mwanansumbi.
Ndo mama yangu akanipa jina la kiukoo sasa linaitwa Mwanansumbi.
Wa Msumbi neyo. Wa Msumbi neyo. Uh-huh.
Sasa hapo ndo utajua. Sasa mzee yule ilikuwa kwamba alifanya jambo fulani nyumbani kwake kwa kutumia mmea wa mzakumi.
Mm.
Yaani hapa natoboa siri tena hapa ya kifamilia tena sasa.
Ndio, we toboa tu.
Yaani ilikuwa mchawi akipita juu anga la nyumba yake.
Mm.
Sawa? Ilikuwa akipita anga la nyumba yake.
Alipanda mzakumi pale. Eh.
Basi ile humu ndani mtasikia kama ile unajua ile tetemeko la ardhi lile. Tetemeko la ardhi lile kama kuna mtikisiko fulani hivi, hata mabati kenchi huko juu unasikia. Sasa kwa kipindi ambacho tulikuwa hatujajua kinachoendelea, tulikuwa babu, tetemeko la ardhi.
Yeah.
Tetemeko la ardhi wapi? Mtu amesha kwenda na maji huyo. Sasa amesha kwenda na maji wapi? Sasa kadri tunavyozidi kukua ndio tunaanza kujua kwamba mchawi ni hivi na hivi na hivi. Ndio baba ananiambia mjukuu, mwana nani, mwana wajina, ukisikia hivyo ujue kuna mchawi kashapita kashaenda kudondokea mbele ya safari huko. Namwambia Unaona bana? Sasa tuache hayo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, Ijumamosi kama unachezewa nyumbani kwako, unachezewa na sijui na nini, mzakumi ni hatari mno. Katika hali ya namna hiyo ni adhabu ya mchawi, ni adhabu ya shetani wa aina yoyote. Ndio maana tunasema wapo watu ambao watakaotumia kwa kula, wapo watu ambao watakaotumia kwa kukoga, wapo watu ambao watatumia kwa kufanya ile hamamatul bukhari, yani fusho au nyungu, wanasema hivyo. Sawa, wanaita nyungu, nyungu fusho.
Nyungu, ndio.
Sawa, kwa kutumia shajaratu ezakumi katika hali ya namna hiyo. Lakini na wale wenye mashamba yao, wenye majumba yao, mzakumi utamuhusu kwa namna gani ambayo akikatiza ile. Juzi majuzi kati, sijui ni wiki iliyopita, mkasema kuna popo, na Bwana Kibata ndio alitoa hiyo story. Unasema kuna popo wanaoagizwa wale, sio? Wanakwenda kwa mzee Chipuputa, wanachukua wanapeleka kwa mzee Chikonkola.
Wanasema unaweza kuta mkorosho unatoa mabibo ya aina tatu, alafu unajiuliza hivi mkorosho unatoa mabibo ya aina tatu kwa sababu kuna mabibo ya njano yale. Alafu kuna mabibo mekundu.
Ya brown mekundu.
Alafu kuna mabibo unakuta ni kama yamepasuka hivi.
Kama kama
Yale huwa yanatoka kwenye mikorosho tofauti tofauti. Lakini cha kushangaza unaweza kukuta mkorosho mmoja una mabibo ya aina yote tena yamejaa chini. Unajiuliza mengine yametokea mkorosho gani? Kumbe ndo kuna mjomba anapita kukusanya huko analeta huko.
Ya salam.
kuna lipopo bawa.
Hatari kweli kweli.
Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunamaliza kwa kusema kwamba balaghna risala wa adadna amana, kwamba tumefikisha risala na tumetekeleza amana yake Allah tabaraka wa taala. Almuhimu ni kwamba wewe ndugu yangu ulisikiliza hili, maradhi yanatibika, hakuna kisichotibika. Almuhimu tunajitahidi kila hali kuleta dawa za aina mbalimbali, kwa kuwa hakuna dawa inayoweza kuponyesha watu wote, bali ipo dawa inayoponyesha watu wengi. Kwa hivyo kama jinsi ambavyo unavyosikia kwamba mtu anakwambia alishatumia dawa, mfano kama mama yetu mmoja hapa, umesoma message yake kwamba kashatumia dawa nyingi sana za sehemu mbalimbali, vituo kadha wa kadha, lakini bado sawa. Haina maana kwamba zile alizozitumia huko hospitalini kwamba wengine waliotumia hazijawanufaisha. Haina maana hiyo, bali ni yeye kama yeye ndio hazijamnufaisha, lakini wengine walioweza kutumia kama hizo hizo alizotumia yeye zimewanufaisha na zimewatibia.
Mnufaisha.
Ndio kawaida ya dawa jinsi ilivyo, sawa? Kwa hiyo kama hivyo ndivyo ilivyo, hazijamnufaisha zile, basi zipo zingine lazima tu zitaweza kumtibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, likuli dai dawau fa idha baria fa idha usiba dau dawaa baria biidhnillah, kwamba kila ugonjwa unao dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake basi ugonjwa huu unapona. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na sisi tunajitahidi kila hali kuwaletea dawa za aina mbalimbali ambazo kwa weledi ambao tuliofundishwa na kukalishwa chini na kupewa zile ijaza, lakini hata hivyo bado kuna zile ambazo hizo hizo bado tumefundishwa zile za tunasema kwa namna ambayo ya kikawaida tu hivi, au sivyo? Yani ya kawaida kwa maana ya kwamba si kwa kupita darasani, kama umekalishwa na bwana na mzee mnakani wako, babu yako mzee mnakani, kaukalisha chini, mwanangu Rajabu, we huu mmea ukifanya hivi ukifanya hivi ni dawa ya tumbo, huu mmea ni hivi na hivi, si wazetu, kwa nini unatibiana, ni dawa ya jino hivyo.
Ndio.
Na huo huo tena unakuja kukuta kwa wale wataalamu bingwa wa mimea wanaelezea. Kwa hiyo kukusanya elimu mbili, elimu ya kinyumbani na elimu ya darasani, unakuta kwamba una dawa bora kabisa na namna ya kuweza kuhudumia.
Inakusaidia.
Kwa hivyo kwa idhini yake tabaraka wa taala niwakaribishe Siku ya Jumamosi. Haya ni maandalizi yetu kwa ajili ya Jumamosi na Jumapili. Sasa wewe ambaye ulioko hapa mjini jitahidi uipate, na wewe ulioko kijijini jitahidi otoa oda yako tukufikishie kwa wakati, na wewe ulioko wilayani huko toa oda yako tukufikishie kwa wakati, na wewe ambaye yupo mkoani au yupo nje, nchi za nje pia, wewe ni afaa kuniambia tu Sheikh Hamis Suleiman, na mimi niko nchi za nje, naomba unifikishie, basi nitakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia nyumba ya tiba na dua haibagui dini wala kabila. Kwa hiyo mtu yoyote anahitajika kuja na akaweza kutibika, maadamu sisi tunashughulika na tiba na si vinginevyo. Na nikwambie siku ya kesho ni siku maalum ya kukutana na mtu mmoja mmoja. Nikukaribishe pia, njoo tunong'one ya kwetu, tuzungumze ya kwetu kwa namna ambayo inakusumbua, basi biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah. Mimi nikuage kwa usiku huu kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.